Yes, wadau wangu. Dalali wenu hapa leo niko Chanika, Chanika Taliani, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, nawaletea loji. Hii ni guest house inauzwa. Guest house inauzwa iko Chanika Taliani, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Inauzwa kwa bei ya Tanzania shilingi milioni 200, milioni 200, maongezi yapo. Guest hii sifa zake ina eneo la kutosha. Sifa kwanza, ina eneo la kutosha. Eneo lake ni hekari moja na point. Hekari moja na point namaanisha inaanzia hapo kwenye hizo beacon, na hii ni barabara ya mtaa. Hii ni barabara ya mtaa kuanzia kwenye beacon hiyo, unaenda mpaka mazingira yote au unayoyaona mpaka kwenye loji hiyo. Loji imewekwa fence, lakini ile eneo lililobaki hapa ni kama ukumbi, ni kama eneo ambalo liko wazi kwa ajili ya watu. Huku unapoenda kuingia huku ni sehemu ambayo imewekwa kwa ajili ya wale watu wanaotumia vinywaji, sehemu kama vile ya kustarehe kidogo kidogo kama unavyoona vibanda ndio hivyo. Hii hapa ni counter, hii ni counter ambayo ni kama bar, lakini awali ya yote guest hii au lodge hii ina sehemu ya ukumbi wa starehe kama klabu ambao haujaisha. Yani ina ukumbi, walikuwa wana maendeleo, walikuwa wana mawazo endelevu kwamba watengeneze klabu ambao ukumbi wake ndio huo unaoliona hall hapo ambao halijaisha. Awali ya yote, ili lote unaoliona ni eneo lake, lote ni eneo kwenye hizo beacon unakoona kwenye vibanda, hilo lote ni eneo lake. Inauzwa milioni 200, maongezi yapo, milioni 200 maongezi yapo. Kwa hiyo nafasi bado ipo ya kufika ukapatana naye. Hii loji ina eneo la kutosha kama unavyoona nyuma ya hili holu ambao ni klabu, kwenye mwembe kule unapoona mwembe ndio mwisho wa eneo. Kwenye mwembe unaoona kule mbele ndio mwisho wa eneo. Kwa hiyo ni loji ambayo ina eneo la kutosha, ni kama heka moja na point. Awali ya yote hii ni counter ambayo hii ni sehemu ya kunywa na kustarehe. Haya ni mazingira ya asubuhi sasa hivi. Hichi hapa ni chumba kwa ajili ya chakula, mambo ya mapishi na vitu vingine vyote vinavyoendelea. Ina vyumba 10, vyumba vyote ni master. Wanasema self contained. Na kaunta yetu kama unavyoiona mazingira ndio haya. Niko nje bado sijaingia ndani, ninakuonesha ueneo ulivyo. Yaani ni eneo la kutosha, ni eneo la kutosha kama unavyoona. Kule ni sehemu ya klabu, kule ni sehemu ya klabu. Bado haijamalizika. Kwa hiyo utakayenunua unaweza kumalizia au ukafanya kitu chochote kinachoendelea. Hapa niko nje ya hii loji, ninaenda kuingia mazingira ndani ili uweze kujionea. Usafiri unafikika, ni sehemu nzuri kabisa, ni sehemu ambayo una uwezo wa kufanya maendeleo ya kutosha. Hapa niko nje ya fence, ninaenda kuingia ndani ya fence kama unavyoona mazingira ndio haya.